Sana. Na aliyofanya mji utulie bwana ni DJ Hajizi huyo. Jambo limekaa vizuri kabisa hilo. Raha sana hiyo. Ndani ya Pembe za Pwani
Tunasema raha jipe mwenyewe.
tunapata kupe nani? Usubiri mtu akupatie raha na utachelewa kweli kweli na upati.
Ah, mbona utakaa sana? Utasubiri mpaka utazeeka. Wewe utaki raha. Hebu jipe we.
Raha ambayo unapata lakini inabidi ujipatie mwenyewe.
Nilikuwa naona Ajiza ananiambia simama cheza nyumburika Diva we.
Sio wewe roho mbaya.
Eti.
Ulikuwa hutaki muda mwingine. Unajifanya mwenyewe unakaza.
Ah, muda mwingine una stress unakumbuka nyumbani unatuma message.
Achana nayo.
Eti.
Hayo mambo.
Mm.
Ukitaka kuenjoy pale, yale ya nyumbani unayaacha mlangoni.
Eh. Mlangoni unapoingia kazini.
Getini pale.
We.
Unamwambia mlinzi bali shikia hayo mawazo.
Nikitoka nitakuja nayo.
Na yeye anayapitia.
Mlinzi naye ana stress zake.
Mwambie aweke vizuri.
Alafu si stress mbili.
Mwambie aziweke vizuri.
Eti eh.
Akija pale mlinzi aweke mawazo yako anaweka
Alafu mlinzi wetu nampenda anasikiliza pia.
anatulia.
Ah, mbona pambe?
Hana mambo mengi sana. Maana ni dakika ni ya 26 tangu timia pale saa 6 kamili za mchana. Kumbuka leo tarehe 22. Watu sija wakajizima data na ukasahau hadi tarehe. Na leo ni siku ya Jumamosi nzuri kabisa.
Tunaianza weekend.
Ya, hatulianza tangu jana.
Tulishaianza tangu jana.
Diva nini?
Zile si nne hiyo.
Tangu jana tulianza weekend. Ya, leo ni weekend yenyewe kabisa.
Mm. Weekend yenyewe.
Jumamosi moja nzuri sana.
Ndo wapi leo? Wapi leo?
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa baada hapa nyumbani.
Weekend yangu mimi nyumbani.
Ah, sasa hii weekend hii wiki ya weekend.
Ni weekend. Weekend vile ambavyo unachagua.
Eh.
Mtu mwingine weekend anaifanyia kazini.
Wewe leo maana ya weekend. Unajua weekend sio wiki ya kufua eh?
Ila weekend ni ya nini?
Wala sio wiki, sio siku ya kupalilia.
Ila weekend ni ya nini?
Weekend ni ya kuvaiba. Ulikuwa hujui.
Sasa shida ni kwamba mwezi huu mwezi Kwaresima na mwezi mtukufu.
Eh. Mwezi. Hata kanisani huko nenda.
Sawa, lakini naanzia nyumbani. Mimi weekend yangu nyumbani.
Jitoe kidogo sehemu. Kwani wewe ukienda sehemu kika sehemu kila wewe unakuwa una dhambi? Awe.
Leo weekend yangu mimi.
Jioni baada ya kufungulia pale tunaenda sehemu unakaa kidogo unasafisha moyo.
Mimi yangu nasafisha nyumbani. Hapo leo mpaka tutakesha mbona. Weekend ya mimi
Shida ilianzia kwenye hiyo jezi.
nyumbani ajezi.
Mm.
Wewe.
Mm.
Kama hapa tunasema tunaona haya.
Mm. Mm.
Kichina yani. Huku kwingine Kijapani, ila yote ni vijana wa Afrika.
Ah. Ah. Ah.
Yote manake ni moja.
Ah. Ah. Kumbe.
Yote ni manake ni moja, vijana wa Afrika.
Ah, kwamba uko tusha.
Usisha ho. Haya, haya. Upande huu hapa
Hapo Afrika.
Hapa ni Afrika. Vijana wa Afrika.
Ah. Ah, nani nimekupata.
Ambayo tuna enjoy sana. Tuna enjoy sana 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 ndani ya Pembe za Pwani.
Mm.
Nasalimiwa na msanii mmoja anaitwa Datifea kutoka Mbinga. Anamsalimia sana pia. Msalimie sana madam.
Aya, salamu zimefika.
Tunamsikia hapo.
Mbinga huko aniletea hata magimbi. Magimbi si msimu wake huu.
Asa Magimbi na Magimbi naye na muda
Magimbi nataka nitulie. Nimefunga mimi. Mimi najua wewe sikuulizi, najua kobe.
Au umefunga? Au umefunga? Au umefunga mlango wakati unakuja nyeupe yani.
Hapana, sio mlango, nimefunga kwa Lesma.
Nini? Kwa Resma. 40.
Ramadhani.
Utamaliza 40.
Wewe mbona mchokozi sana?
Kwenye 40 zitaisha.
Wewe mbona mchokozi, upeni maendeleo yangu? Wewe una nini?
Kama 30 tu mtihani, 40 zitaenda.
Umetumwa eh? Wewe umetumwa eh?
Na nani?
Na yule
Kwamba na kwa hivyo ndo amejua.
na
Labda tu nikwambie namba yako anaitaka.
We.
Na mimi tu kumpatia namba yako, nikishampatia utajua mwenyewe huko huko.
Sasa kwa nini wewe umpe?
Sasa nataka namba yako ile kiomba kuna mbaya.
Mwambie una.
Namba nani?
Mwambie una.
Uongo unasema dhambi, mimi dhambi ndio siitaki, namba yako ninayo.
Sasa sasa nikichambwa mimi jamani na jamani mdomo, jamani mdomo koma mimi jamani.
Dhambi huu mwezi mtukufu au kwa Resma. Sasa mimi nimpe tu.
Ila wewe ndio uliniponza, wewe ndio uliniambia ile issue.
Hapana, wewe tu kielele chako.
Wewe nilipofika tu ukaniambia ile issue hapa ni hivi hapa.
Nilikuuliza.
Yule kafanya hivi. Mimi wewe ndio eh. Hapo wewe ndio ulianzisha.
Wapi?
Hapa pembeni.
Hamna. Wewe ndio ulikuja hapa na umbeombe wako ukanipatia vile vile ambavyo hivyo.
Ah, bwana family life atajua mwenyewe bwana.
Kwa hiyo nimpe namba yako.
Mpe ile ile sifuri.
Jawazi mmesikia?
Ile ile 09.
Usije ukaja hapa ukaanza kulialia.
Ile ile namba ile 09.